Muda wa makataa uliotolewa na muungano wa Azimio kwa serikali ya Kenya Kwanza kuondoa mswada wa fedha wa mwaka 2023 uliopaswa kukamilika hii leo sasa umeongezwa kwa siku mbili zaidi kabla ya kutoa mwelekeo mpya.
Tutatoa msimamo wetu kamili siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi tutatoa taarifa yetu kamili. Tutaeleza Wakenya kinagaubaga msimamo wetu, kwa nini sisi tunapinga hiyo mswada na ile hatua ambayo tunataka Wakenya wachukue hiyo mswada ikiletwa kule kwa vitisho wakishurutisha bunge kupitisha hiyo mswada.
Viongozi wa Azimio wamezidi kutaja mswada huo wa fedha kama utakaomuumiza mwananchi wa kawaida zaidi.
When you see someone who is supposed to be a president of a country and a symbol of national unity threatening members of parliament, someone who is supposed to be a deputy president threatening members of parliament and literally blackmailing members of parliament that if you do not do this, you will not get roads or you will not get development in your regions. There is something terribly wrong.
Hata hivyo, Kenya Kwanza kupitia kiranja wao wa wengi bungeni Silvanus Osoro wamehakikishia Wakenya kuwa ukarabati utafanywa ili kuyakumbatia maoni yao.
The president said, fine, I also want to see those who will oppose it because they will have opposed the interest of the executive to create jobs for the young people. It is not blackmail.
Vilevile, serikali imelaani vikali kutangaza vita dhidi ya genge la Mungiki, nia yao ikitiliwa shaka.
It must be clear, certainly to all of us, that young people in Mount Kenya are being targeted very, very specifically, both economically and profiled.
Means the government was only using you to get to power. And once they get that power, you then become useless.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.